Jana Zuchu amefanya makubwa kule Lagos baada ya kutumbuiza performance moja ya hatari kabisa katika ile show ya Africa Day ambayo iliandaliwa na YouTube. Na hiyo inaonyesha kwamba mwezi huu wa tano umekuwa ni mwezi wake wa kimataifa zaidi, kwa sababu kabla ya hapo alitangazwa kwamba atakuwa balozi wa mwezi wa kampeni ambayo inaitwa Eco Women at Full Volume, ambayo hii ni ya Spotify, kuonesha kwamba hiki ni kitu kikubwa sana. Spotify wameweka bango katika ile mitaa maarufu sana iliyopo New York City kule nchini Marekani ya Times Square. Hapa pana matangazo mbalimbali. Hii ni sehemu ambayo inatembelewa sana kule nchini Marekani, New York City. Watu wengi sana wanakatiza katika mitaa hii. It's a very busy street. Katika caption ameandika, "Your girl lighting up the New York Times Square, partnering with Spotify as the Eco Africa Ambassador of the Month. Go now on Spotify Africa, click the link to listen to all my music." Kwa hiyo unaona hii kampeni Spotify wameiwekea tangazo kabisa Times Square, na hii inamtambulisha Zuchu ambaye ndo amechaguliwa kuwa balozi wa mwezi huu wa tano wa kampeni hiyo, na hii ni kwa ajili ya kuwapa nafasi wanamuziki wa kike wanaofanya vizuri barani Afrika. Kwa kila mwezi wanakuwa na balozi wake, na kunakuwa kuna playlist ya wasanii mbalimbali kutoka Afrika. Katika playlist ya mwezi huu Zuchu yupo, ana ngoma yake, lakini pia kutoka Tanzania yupo Nandy.